Katika mwendelezo wa kutembelea maeneo mbalimbali ya sensa ya watu na makazi visiwani Zanzibar, Kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amesema zoezi linaendelea vizuri na matarajio makubwa ya zoezi hilo litamaliza kama lilivyotarajiwa. Ameyasema hayo katika maeneo tofauti ya Unguja na Pemba wakati alipokuwa akitembelea makarani na wasimamizi katika maeneo aliyokuwa akifanyia kazi. Amesema hamasa iliyopo kwa wananchi ni kubwa na atahakikisha kila mwananchi anahesabiwa. Aidha, Kamisa ametoa wito kwa wananchi ambao hawajahesabiwa na kuahidi kuwa makarani wapo na wanaendelea na zoezi na kuhakikisha ifikapo tarehe 29 Agosti kila mtu aliyelala usiku wa kuamkia sensa anahesabiwa.
Fanyika hadi kufikia tarehe 1 mwezi wa 9. Hivi sasa tunaendelea na zoezi hili la kuhesabu watu. Leo ni siku ya 4 na nimeweza kutembelea mikoa yote miwili, mkoa wa Kaskazini Pemba na mkoa wa Kusini Pemba, na kwa kweli nimekuta wananchi walikuwa wamejiweka tayari, wananchi waliohamasika na wananchi walioelimika walikuwa wana hamu ya kuweza kuhesabiwa. Hii inaonekana kwamba wananchi wamelielewa hili zoezi, na kila tulipopita ukikuta mwananchi ambaye hajakuwa tayari kuhesabiwa anatafuta makarani, anataka makarani waje nyumbani kwake ili waweze kumhesabu. Tuna mshikamano wa hali ya juu baina ya serikali, baina ya wananchi, viongozi wa dini, viongozi wa siasa na jamii nzima. Jamii imeungana katika tatizo hili, katika swala hili ambalo ni muhimu sana. Umefahamu umuhimu sana wa sensa kwa maendeleo kama tunavyozungumza, na watu kwa kweli wamejitokeza kuhesabiwa. Kila tulipopita makarani wetu wamepokewa vizuri, wamefanya kazi vizuri na wameelewa kwamba zoezi hili halikumalizika tarehe 23 tu, bali linaendelea mpaka tarehe 29, kwamba wananchi wote hata wale ambao walikuwa hawakuhesabiwa tarehe 23 tutaendelea kuhesabu. Lengo ni kwamba tusimwache mtu hata mmoja.
Hali inaendelea kwa vizuri, makarani wetu wanaendelea kufanya kazi toka walipoanza usiku wa kuamkia tarehe 23, na leo ni siku ya 5 na kazi imekuwa nzuri, na kwa kweli kwa jinsi ya spidi waliokuwa nayo vijana imeonyesha wazi kwamba itapofika tarehe 29 hizi siku 6 au 7 tulizopanga kwa ajili zikawa zimetosha na watu wote watakuwa wamehesabiwa. Lakini vile vile nimekuta hamasa ni kubwa sana, wananchi wameelewa, wananchi wamehamasika, lakini vile vile makarani wetu wanachapa kazi, lakini viongozi wa shehia na wajumbe zao wote nao wamefanya kazi.
Kwa upande wao, masheha wa shehia mbalimbali pamoja na wananchi wamesema zoezi hilo linaendelea vizuri na kutoa msisitizo kwa wananchi waliokuwa hawajafikiwa na makarani waendelee kutoa taarifa ili kukamilisha zoezi hilo la kitaifa.
Limeenda vizuri tu, nashukuru Allah, na zoezi limeenda kwa wepesi na wala sivyo vile ambavyo watu walizungumza kwamba sensa itakuwa ni ngumu, labda kutakuwa na hili ama lile. Tumefahamu. Tunashukuru Mungu limeenda vizuri, tumehesabiwa sote, kila mtu kapata hesabu yake na swala limeenda vizuri, nashukuru Mungu.
Kwa zoezi la sensa limeenda vizuri katika shehia zetu na katika majumba yetu, maana maswali yalikuwa sio magumu ya hivyo ya kusema mtu hawezi kuyajibu, ni ya kawaida tu, na makarani wamepita kwa wakati na kazi zao mashukuru wamefanya vizuri, na ambao hawajapitiwa basi walikuwa wawe na subra, kwa sababu ile zoezi linaenda wenyewe wanajua wanavyopanga wenyewe, wanapite wapi na wapi, leo wapite wapi, watapitiwa na watahesabiwa watu wote tu, hakuna atakayeachwa.
Yake. Na kila mtu ana mipango yake. Mimi binafsi na mipango yangu na kujua kama watu ambao naishi na wao wanahitajia mahitajio mbalimbali, na kwa mahitajio hayo ni lazima niweze kufanya idadi ya watu ambao nawaongoza, kama ni chakula na mavazi na mengineyo. Kwa hivyo najua kwamba serikali nayo inahitajia mambo kama hayo kuyatekeleza.
Mimi tayari nimehesabiwa. Nawaomba wananchi wote ambao hawajafikiwa na makarani wajiandae ili wapate kuhesabiwa. Maswali ya makarani ni rahisi, hakuna swali ambalo ni gumu. Naomba wape ushirikiano makarani wote Waweze kuhesabiwa kwa utulivu. Zoezi hili lina faida kwetu sote wa Tanzania. Tunaomba nyote ambaye hamjahesabiwa muwe na utulivu, makarani watafika katika kila kaya.
Wito wangu kwa wananchi kwamba kwa wale ambao wamestahimili, maana kuna wengine washanipigia simu kwamba siku ya tatu leo wanasubiri hawajafikiwa. Kwa hivyo bado waendelee kuwa wastahimilivu na bado waendelee kutoa taarifa kwetu ili waweze kufikia hizi taarifa, kwa sababu ni muhimu sana katika nchi.
Naomba kama tulivyoshirikiana hapa tuendelee kushirikiana ili hili jambo liende vizuri. Ya mipango ya serikali siku zote inaonekana lazima ipangwe, na mipango mikubwa inaonekana kwenye sensa. Kuna sisi wenyewe wa Tanzania, kuna jumuiya za kimataifa zinategemea sensa hii. Kuboreka kwa sensa hii ndio kuboreka kwa maendeleo ya Tanzania.
Na kwa upande wa wasimamizi na makarani wa sensa ya watu na makazi wamesema changamoto zilizojitokeza katika kazi zao hazijaathiri zoezi la kuhesabu watu, na wananchi wamewapa ushirikiano mzuri na wana matarajio ya kumaliza kwa muda mwafaka.
Ambao hawajahesabiwa, nitawaomba wajitahidi tena watafute hasa namba za makarani wajue wahesabiwe, kwa sababu watakapokuja kuhesabiwa kuna mambo mengi sana ambayo watawafesi katika wao. La kwanza, kupata elimu bora kwa wazazi au wale watoto wao, kwa sababu hii sensa inaenda kulenga miaka 10 ijayo, serikali inakuja kupanga mipango bora ya maisha ya baadaye. Hivyo utakaposhindwa kuhesabiwa sasa hivi, serikali itakuwa haina idadi kamili ya watu ambao wanahitaji kuwahudumia, na ndio pale mtakuja kulalamika kwamba maendeleo hamna, lakini kumbe ulikataa kuhesabiwa na share yako ilikuwa haimo katika bajeti ya serikali, sababu serikali kila inachokipanga ni kwa hesabu ya watu ambao.
Wananchi wako vizuri kuhojiwa, wengine wanatufuata, wengine wanataka wenyewe, yani una mtu anaona eneo jingine lakini anamfuata, shaiona. Wengine wanatufuata, ila tunajitahidi kwa tukimkuta mtu tunachukua mawasiliano ya haraka haraka ili kumwasilishia kwa karani mwingine.
Sana mpaka sasa naona karibu wanajamii kwa kweli wamehamasika sana, na tunapata mashirikiano ya kutosha, na kwa kweli na sheha naye anatupa mashirikiano ya karibu sana. Karibu tuliporipoti kwake, basi amewagawa makarani wangu 10 katika EA 10, kila mmoja amempa mjumbe wake. Kwa hiyo kila karani anaenda moja kwa moja na mjumbe katika EA zote 10. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri.
Kusemana kama eneo hili hapa lote tulokuja hapa watoto tulikuwa tumewakuta kifupi wanatusubiri.
Okay.
Ziara hiyo ilianza kwa upande wa Kaskazini Pemba na imeendelea kwa upande wa Unguja. Lengo ni kuona zoezi la sensa ya watu na makazi linavyoendelea. Kupata habari mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.